Wachezaji wetu wote ambao wamesajiliwa kwenye msimu huu wamesafiri Morogoro kwa ajili ya hiyo kambi. Ni maandalizi ya mchezo wa CAF Confederation Cup tarehe 19 na USM Alger kwenye uwanja wa Taifa saa 1 usiku. Mchezo utachezwa saa 1 usiku tarehe 19 mwezi huu wa 8. Wako pia wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kuwa kwenye safari hiyo, kwenye msafara huo kwa siku mbili hizi za mwanzo kutokana na sababu mbalimbali. Ibrahim AJIBU alikuwa mgonjwa, Ramadhani Kabwili alikuwa na matatizo, alipata matatizo kidogo ya kijamii, naweza kusema hivyo. Kuna watu wasio na nia njema walivamia duka lake wakaiba, kwa hiyo alikuwa kwenye taratibu za kipolisi na kimahakama. Kwa hiyo nadhani kesho asubuhi ataanza safari kuelekea Morogoro sambamba na Papi Kabamba ambaye pia alikuwa na tatizo vile vile tunaweza kusema la kibinadamu. Si kila jambo unaweza kuliainisha. Tukubaliane tu kwamba sisi binadamu tuna changamoto nyingi kwenye maisha ya kila siku. Kwa hiyo wachezaji hao watatu hawakwenda kwa maana ya mambo hayo ambao walikuwa wanayashughulikia. Lakini pia goalkeeper Rostand hayupo Morogoro kwa sababu tayari makubaliano ya pande zote mbili kwa maana ya mchezaji na klabu yamefikiwa juu ya kusitisha mkataba wake. Klabu ilikuwa na mpango wa kumpeleka kwa mkopo Afrikan Liyon, lakini yeye mwenyewe kwa sababu zake za kiafya alisema kwamba hayuko vizuri sana kisaikolojia, kwa hiyo anahisi kwamba hawezi kuitumikia Yanga 100%. Kwa hiyo akaomba klabu ifanye makubaliano ya kusitisha mkataba. Kwa hilo limekubaliwa na makubaliano yameshafikiwa. Kinachosubiriwa sasa ni yeye kupatiwa stahiki zake ili pengine aende akapumzike na kufanya taratibu zingine za maisha akiwa nyumbani kwao. Kibinadamu ni jambo ambalo linatokea pale ambapo unaona kwamba hauwezi ku deliver kwa maana ya kile ambacho wewe mwenyewe na taasisi ilikuwa imekusudia. Kuna wakati inabidi makubaliano yafikiwe. Kwa hiyo Rostand atalipwa stahiki zake. Narudia, Rostand atalipwa stahiki zake tu, kwa maana ya kwamba signing fee yake ilikuwa imebakia na mishahara yake ambayo alikuwa hajapata kwenye kipindi cha hivi karibuni. Ndiyo makubaliano yaliyofikiwa, na baada ya hapo yeye ataondoka kwa ajili ya kwenda kuanza maisha mengine na pengine kupumzika. Kwa hiyo naomba ili tuwe makini kidogo tunapowafikishia watu, kwa sababu ziko taarifa huwa zinatolewa ndivyo sivyo, kwamba fulani kavunja mkataba, amelipwa milioni si mia ngapi. Hapana. Makubaliano ya club na Rostand ni kwamba atalipwa stahiki zake zile ambazo zilikuwa ziko kwa mujibu wa taratibu, kwa maana ya signing fee yake iliyokuwa imebakia, lakini pia mishahara yake ya kipindi ambacho kilikuwa hajapata hapa karibuni.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133.
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
Ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.